66. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullah. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa naba'un 'azimun antum anhu mu'ridun. Ma kana liya min 'ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun. In yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Katika darsa tuliyomaliza, Allah alikuwa anamwambia mtume wake, qul innama ana mundhirun, sema ewe mtume, mimi ni mtu wa mawaidha tu, nakupeni indhari na kutahadharisheni na mambo yatakayojiri hapo baadaye, na hapa tulipo ndo pahala muwafaka pa kujiandaa, kama alivyoambiwa, innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir, wewe umetumwa kwa watu uwafikishie tu, uwakumbushe tu, hukutumwa uwalazimishe. Kwa hiyo sote hakuna anayelazimishwa hapa, kila mmoja hutumia uhuru wake anavyopenda. Qul innama ana mundhirun, waambie watu hakika mimi ni muonyaji tu, mtahadharishaji tu. Wama min ilahin illa Allahu alwahidul qahhar, na mnapaswa muelewe katika ulimwengu huu hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah mmoja tu, ambaye kila kitu ulimwenguni yeye ndo kakidhibiti, kakiteza nguvu. Rabbu samawati wal ardi, yeye ndo Bwana mwenye kusimamia mambo ya mbinguni na mambo ya ardhini. Rabbu bimaana mlezi, na mlezi huwa anasimamia majukumu, haja aya anaowalea. Kwa hiyo katika majina anayojiita Allah, Rabbul Alamin, yeye ndo Bwana mlezi wa walimwengu wote. Kwa hiyo anayestahiki kuabudiwa hapa ulimwenguni si sanamu, si mtu, si mheshimiwa, si baba, si mama, si jini, si malaika, ni muumba aliyevimiliki vyote hivyo ndo anayestahiki aabudiwe. Rabbu samawati wal ardi, Bwana mlezi wa viumbe vya mbinguni na viumbe vya ardhini. Wama bainahuma, na ndiye mlezi anayevisimamia vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Al-Azizul Ghaffar, ni mwenye nguvu, lakini pia hatumii nguvu zake kiubabe, anasamehe sana wenye kukosea wakarudi kwake. Qul, sema ewe mtume, huwa nabaun azimun, hii habari ninayokufikishieni ni habari kubwa, ijapokuwa nyinyi mnaidharau. Qul, sema, Huwa nabaun azimun, hii habari ninayowafikishia kwa hakika ni habari kubwa, ya kwamba kuna kiyama mbele, kuna hisabu na malipo, na maisha yenu ya hapa ni muhimu kwa kujiandaa na hayo yanayokuja huko mbele. Antum anhu mu'ridun, lakini hii habari muhimu na kubwa nyinyi mnaipuuza. Hakuna anayeambiwa habari ya dhambi na thawabu akajali. Hakuna anayeambiwa habari ya moto na pepo akatetereka. Hakuna anayehimizwa kufanya mambo ambayo yana faida ila hupuuza, asema mimi sioni faida yake. Na hakuna anayeonywa kufanya mambo ya shari ambayo yatakuja kumwadhibu baadaye ila husema maandiko ya watu wa zamani tu. Yote muhimu yanayokuja baadaye watu hawayapi umuhimu wake. Kwa hiyo wanaambiwa mambo muhimu, ila wao wanaoambiwa mambo muhimu wanayapuuza yale mambo, hawayaweki kwenye umuhimu wake. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, mimi sikuwa na elimu yoyote ya mambo yanayojiri kwenye ulimwengu wa malaika huko mbinguni, wala sikuwa na elimu yoyote wa mambo yatakayojiri baina ya viumbe siku ya Kiyama. Idh yakhtasimun, pale watakapokuja kufanya ugomvi baina yao wenyewe kwa wenyewe. Elimu hii mimi sina, isipokuwa ana mundhirun, mimi ni muonyaji, napewa ujumbe nikufikishieni. Kwa hiyo haya ninayofikisha ni kwa sababu mimi nimetumwa, sio yangu. Ndio hikma ya kusema ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, mimi kabla ya kupewa maneno haya, maagizo haya, sikuwa na elimu yoyote ya kujua mambo yanayojiri kwenye ulimwengu wa juu huko. Idh yakhtasimun, tunavyopewa taarifa jinsi watu watakavyoja kugombana, wakubwa na wadogo, walioongoza na walioongozwa. Mambo haya mimi hayako kwenye elimu yangu, isipokuwa nimefahamishwa. Kwa hiyo nimefahamishwa, baada ya kufahamishwa nikatumwa nikufikishieni nilichofahamishwa. Iyuha ilayya, hakuna nilichoagizwa, illa annama ana nadhirun mubin, isipokuwa nimeagizwa niwe muonyaji wa wazi. Kwa hiyo chochote ninachokufikishieni nimetumwa niwafikishie, sio changu. Mimi sijui kitu, wala nilikuwa sifahamu chochote katika hayo mambo yaliyopita wala yatakayokuja, isipokuwa nimetumwa niwafikishie ujumbe huu. Sasa wanaofikishiwa wana akili zao wenyewe vichwani mwao, kila mmoja ana maamuzi yake, kukubali na kutokukubali sio kazi ya mtume. Kufanya mema na kuacha mabaya, au kuacha yale mema ukafanya mabaya, ni maamuzi yako mwenyewe, lakini ushaambiwa hili jema na hili baya, faida yako iko hapa na hasara yako iko huku. Kwa hiyo tutaondokea kwenye hiyo aya ya 67 leo. Qul huwa nabaun azimun, sema ewe mtume, wafahamishe watu haya munayosimuliwa ni habari kubwa. Hii ni habari kubwa. Antum anhu muridun, lakini nyinyi habari hii kubwa munaipuuza. Maana yake qul lahum ya Muhammadun, waambie watu ewe Muhammad, inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, alladhi ji'tukum bihi, ambayo nimekuja nayo niwafikishie nyinyi. Mimi nasomewa, niwasomee na nyinyi. Hii Qur'ani ambayo ninawasomea, huwa nabaun hamun wa amrun azimu sha'ni, hizi ni taarifa muhimu sana, na Qur'ani ni jambo lililotukuka sana lenye faida nyingi kwenu, kwa wanaotaka faida, lakini halazimishwi mtu. Wengine huichapisha kwa wingi kwa fujo kama wanamkomoa mtu vile, wakawauzia wauza maandazi, Yani aya za Qur'ani zinatengenezwa vifungashio, ile mtu anavyokuwa kapitiliza katika dharau na kuonyesha kwamba yeye hathamini kuwa Qur'ani ni maneno matukufu, basi hutengeneza namna yoyote vile ya kuidhalilisha mtu, lakini hajui umuhimu wa haya maneno, na mara nyingine hata maana yake inampiga chenga, hataki kuzingatia, na hata akisikia inavyotangazwa maana yake, yeye hujitia hamnazo, akajitia vidole masikioni asisikie. Lakini Qur'ani ni kitu kitukufu, ni jambo lenye mambo makubwa, thamani kubwa. Antum anhu ghafilun, lakini nyinyi binadamu ambao ndo mmeletewa munaghafilika nayo, munaipuuza. La taltafituna ilaihi, hamuielekei, hamuitazami, hamuizingatii. Wala taalamuna qadrahu, wala hamjui cheo chake. Mnaona tu ni maneno kama yalivyo maneno mengine, na mtaiona ni kitabu tu kama vitabu vingine, mukadharau kama mnavyodharau vitu vingine. Lakini Qur'ani ni habari kubwa muhimu na inawahusu, ila nyinyi mlioletewa habari hii muhimu munaipuuza. Lakini vyovyote iwavyo, mukiikubali, mukiikataa, mukanufaika nayo au mkapata hasara kwayo, ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, mimi hainihusu. Mkiikubali, kama kuna manufaa mutayaona wenyewe, nyinyi ndo wanufaika, na mkiikataa, kama kuna hasara kwa kuikataa Qur'ani, hasara itarudi kwenu wenyewe, nyinyi ndo mtakaoona hasara yake. Kaja mkajuta baadaye, ya laiti ningeliithamini, natamani ningeliitumia. Lakini utakuja kutamani wakati sio rafiki. Kujuta kwako hakukusaidii chochote. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun, mimi sikuwa ninafahamu chochote kuhusu taarifa za ulimwengu mtukufu wa juu zinazosimuliwa jinsi watu watakavyokuja kugombana. Yani yeye mtume ni mtu kama sisi, hakuwa akiyajua mambo haya kabla ya kufahamishwa. Kwa hiyo na sisi yeye ndo katumwa baada ya kufahamishwa, yeye atufahamishe. Lakini sisi tukifahamishwa tunapuuza. Sasa kuthibitisha haya maneno si yangu, mimi mwenyewe nilikuwa siyajui kabla ya kupewa, na nimepewa kwa lengo nikufikishieni nyinyi. Sikuwa nikajua mimi taarifa hizi za habari ya mizozo ya watu watakaokuwa katika ulimwengu mkubwa mtukufu huo wa baadaye. Min aina liya alilm, mimi elimu niipate wapi? Ningejuaje mimi kama mimi ningejuaje? Biikhtilafi almalaikati, kuhusu hitilafu ya malaika. Fi sha'ni khalqi Adam, kuhusu kesi ya kuumbwa kwa Adam. Laula alwahyu almunazzalu alayya, kama si wahi niliyoteremshiwa mimi. Habari za mambo yaliyofanyika huko nyuma ningezijuaje kama sikuambiwa? Sasa watu wanasema si mtume muongo, maneno yake mwenyewe. Maneno yake mwenyewe ana uwezo kiasi gani kubuni mambo kama haya? Ndo anachosema hapa. Sikuwepo palipotokezea hitilafu ya mtazamo, hitilafu ya rai kwenye huo ulimwengu wa viumbe watukufu wa juu walipotofautiana. In yuha ilayya, hakuna nilichoagizwa. Alwahyi naita ufunuo, ni maagizo ya Mola Muumba huwa anayaleta kwa viumbe wake duniani. Kwa hiyo wako ambao huwa wanaletewa maagizo hayo na wao wawe walimu na viongozi wa kuwasomesha na kuwaongoza wenzao. Kwa hiyo mtume wetu anasema in yuha ilayya, sijaambiwa chochote, sijafunuliwa chochote, sijaagizwa chochote zaidi ya kwamba Illa innama ana nadhirun mubin, nimeambiwa, nimeletewa wahi, nimefunuliwa, nimeagizwa nikwambieni mimi ni mfikishaji tu, mimi ni muonyaji, ninakupeni indhari kwamba kuna mambo magumu huko mbele na nyinyi ndo wahusika, mnatakiwa mtumie wakati huu kujiandaa. Ndo nilichoambiwa. Hakupewa mamlaka ya kulazimisha awashikie watu silaha, mkitaka msitake lazima mtamwabudu Mungu mmoja. Yeye afikishe ujumbe aliopewa, ajenge hoja, atoe dalili, aseme na nyoyo zilizo hai. Hao wenye nyoyo zilizo hai wenyewe watapima uzito wa maneno wanayoambiwa. Kila atakayeona kuna maslahi kuyathamini maneno haya, basi ayathamini kwa faida yake mwenyewe, na yule atakayeona hamna chochote ni upuuzi mtupu, atayawacha. Kama kuna hasara atakuja kuiona mwenyewe. Wa maana nadhiru lmubin, na maana ya kusemwa in ana illa nadhirun mubin, ma yuha ilayya, sijapewa maagizo mimi, illa lianni rasulun mursalun ilaikum, isipokuwa nimeambiwa mimi ni mjumbe niliyetumwa kwenu, liundhirakum adhab Allah, ni kutahadharisheni na adhabu ya Allah iliyoko mbele, iliyowakabili. Mkizembea hapa, yani mbele kuna adhabu na si vinginevyo. Salama yenu mutumie wakati wenu huu kwa kujipanga, kujiandaa na yale ambayo yatawafaa huko kwenye siku ngumu. Wa maana nadhiru, na maana ya neno nadhir, almundhiru ni mtu anayetoa warning, anawahofisha watu. Almukhawifu, anawahofisha watu kwamba kuna jambo gumu huko mbele, tahadharini. Min adhabi llahi, anawahofisha na adhabu ya Allah. Tunatumia vizuri neema zake na tuna enjoy starehe za dunia, maisha, matanuzi, lakini yana gharama. Kuna maswali huko mbele na utatakiwa ujibu. Thumma sharaa taala, baada ya aya hizo Allah akatuelimisha fi dhikri qissati Adam, kwa kutaja kisa cha baba yetu Adam, yani ni historia yetu sisi binadamu. Faqala, Allah akasema, idh qala rabbuka lilmalaikati, kumbusha Muhammad, wafahamishe watu wako siku ambayo Mola wako aliwaambia malaika, inni khaliqun basharan min tinin. Allah akawahutubia malaika wake mbinguni wote, akawapa taarifa kwamba mimi ninaumba kiumbe kutokana na udongo. Inni khaliqun, hii sio kuwataka ushauri. Hajawaambia ninataka kuumba, mnasemaje, niumbe nsiumbe? Hebu nipeni rai zenu, hili jambo lina kheri au shari, litakuwa na faida au halina? Kasema inni khaliqun, manake fa'ilun, hili jambo tayari nimeshaliamua, nimeshalitekeleza. Hii ni notification, anawanotify jambo ambalo keshaamua kulifanya, na ndiyo system ya kiongozi mwema mwadilifu anayejali uungwana. Hata kama kuna jambo kaamua kulifanya mwenyewe, lakini lazima aandae mazingira ya wale ambao watalishuhudia wawe na utayari wa kulipokea. Hata kama anasema Mheshimiwa Rais, nimeamua kuvunja nyumba mita 10 10 kutoka usawa wa barabara, napanua barabara zote ninazijenga 4 4. Hii ni maamuzi, sio ushauri. Kwa hiyo mkiridhia ninafanya, hamkuridhia nimeshaamua ninafanya. Lakini kuwapa taarifa ni muhimu kuliko kuja kuamka tu siku moja linapita tingatinga humo watu wamo ndani, Nyumba zinatikiswa. Notice inatolewa mapema. Kwa hiyo Allah kafanya hivyo. Hii kabla sisi binadamu hatujaumbwa, ulimwengu ulikuwepo, mbingu na vilivyoko mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi vilikuwepo kama vilivyo. Binadamu hakuwepo wakati huo. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, kwani si ilimpitikia mwanadamu kipindi kirefu cha zama za kuumbwa kwa ulimwengu na vilivyomo. Lam yakun shay'an madhkura, binadamu hakuwa kitu kinachojulikanwa. Binadamu sisi ni viumbe tulokuja tiro kabisa. Alishaumba vyote vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, binadamu hayupo. Kwa hiyo malaika walikuwepo, majini walikuwepo, wanyama hapa ardhini walikuwepo, wadudu, ndege, samaki, nini, kila kitu kilikuwepo. Binadamu hakuwepo. Kwa hiyo alipotaka Allah kumuumba kiumbe huyu binadamu, sisi asili yetu, alitoa notice kwa viumbe waliotangulia. Inni khaliqun basharan min tini, ninamuumba mtu kwa kutumia udongo. Fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho inayotokana na mimi, akawa kiumbe hai. Faqau lahu sajidin, nyote nataka muporomoke kusujudi. Na hiyo inaitwa sijidatu tahiyya, la sijidatu ibadati, ni sijida ya kumsalimia, ni saluti, sio sijida ya kumwabudia. Naumba kiumbe kutokana na udongo, nitakapomkamilisha nikamwekea roho ambayo mimi ndo ninaijua maana ya hiyo roho, atakuwa ni kiumbe hai mwerevu, ana uwezo wa kuongea, kufikiri, kutoa maamuzi, kuulizwa akajibu. Akikamilika, nyote mpeni heshima, ndo maana yake. Kwa hiyo Mtume anaambiwa atukumbushe hiyo incidents, tukio lilivyotokea la chanzo cha kupatikanwa kwetu. Huyo mtu wa kwanza aliyeumbwa ambaye sisi sote tunatokana na yeye, alivyoanza kuumbwa ndo inasimuliwa hapa. Idh qala rabbuka lilmalaika, kumbusha ewe Mtume, Mola wako siku alipowaambia malaika. Malaika ni viumbe wanaoishi mbinguni na kwa kiasi kikubwa ndio watendaji wa shughuli zote za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Kawaambia malaika, inni khaliqun bashara, nimeshaamua kumuumba kiumbe anaitwa mtu. Min tinin, tena ninamuumba kutokana na udongo. Naumba kiumbe kutokana na udongo. Malaika wameumbwa kwa nuru, light. Majini wameumbwa kwa moto, na sisi tumeumbwa kwa udongo, na wanyama wote wameumbwa kwa udongo. Kwa hiyo ninamuumba kiumbe mwingine mpya kutokana na udongo. Huyo kiumbe hawajapatapo kumuona waliotangulia kuumbwa huko, wanapewa taarifa ataumbwa. Fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha, kakamilika sasa kiumbe. Wanafakhtu fihi min ruhi, nikapuliza kwenye mwili wa kiumbe huyo roho inayotokana na mimi, atakuwa ni kiumbe hai mwerevu kabisa. Faqa'u lahu sajidin, nataka nyote muporomoke kusujudi kwa ajili ya kumsalimia, kumpa heshima. Atakuwa ana dhamana kubwa kaandaliwa nayo huyo. Maana ya aya, udhkur, kumbusha ewe Muhammad kwenye kitabu chako hiki, hina a'lama rabbuka almalaikata, pale Mola wako alipowajulisha malaika, Annahu sayakhluqu insanan, aliwajulisha kwamba yeye Allah ataumba mwanadamu, kiumbe mpya hawajapatapo kumuona. Min tinin, tena atamuumba kutokana na udongo. Material iliyotumika kumuumba ni udongo. Wa huwa Adamu alayhi salam, kiumbe mwenyewe au mwanadamu mwenyewe ni huyo wa kwanza katika jinsi yetu, Adamu alayhi salam. Sote tunaitwa Bani Adam kwa sababu tunatokana na yeye. Fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikapulizia kwenye mwili wa kiumbe huyo roho inayotokana na mimi, atakuwa kiumbe hai sasa. Faqa'u lahu sajidin, akishakuwa mtu sawasawa, mpeni heshima. Fa idha atmamtu khalqahu, fa idha sawaituhu, maana yake fa idha atmamtu khalqahu, nitakapokamilisha umbo lake, nikishamuumba akatimia. Wa nafakhtu fihi min arruhi, nikapulizia kwenye kiumbe huyo roho. Fasjudu ikraman lahu, sujuduni kwa ajili ya Allah, sijida ya kuonyesha heshima kwa huyo kiumbe wangu. Wa idhaman, na mumtukuze. Qala al-Qurtubi, amesema Qurtubi, wa hadha sujudu tahiyatin, hii ni sijida ya maamkizi, la sujudi ya ibada, siyo sijida ya kumwabudu. Hawajaambiwa wamwabudie. Sijida hasujudiwi yoyote ila Allah, sijida ya ibada. Sijida ya maamkizi ni kitu chengine na sijida ya ibada ni kitu chengine. Mitindo ya heshima duniani iko mingi. Wengine akitaka kumsalimia mtu mkubwa wake kwa kuheshimu lazima apige magoti, na wengine hukunja mguu mmoja, sema shikamoo. Haitoshi kutamka neno tu shikamoo. Wengine hushika kifua akainama hivi. Wengine ndo tunaona ndugu zetu wanapiga hivi. Zote heshima hizo. Sasa wengine huwa wanaporomoka chini kabisa kusujudi kwa wanayemheshimu. Kwa hiyo waliambiwa watoe sijida ya heshima, sio sijida ya kumwabudu. Allah akafanya kama alivyokusudia, kiumbe mpya akaonekanwa na malaika wote wakatekeleza agizo. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, malaika wote waliokuwepo kwenye audience walitekeleza amri hiyo, walisujudi kwa kumheshimu Adam. Fasajada jamiu almalaikati, malaika wote walisujudi, khudu'an lahu wa ta'zima, kwa kuonyesha unyenyekevu wao kwa kiumbe huyu mpya na kwa kumtukuza, kumuadhimisha kama walivyoambiwa. Ta'dhiman li amri llahi bisujudi lahu, waliweka ta'dhima, kuheshimu maagizo ya Allah kama walivyoambiwa watoe sijida kwa kiumbe huyo, wakatoa sijida, wanamsujudia Allah, lakini kwa kumuadhimisha kiumbe huyo. Ila Iblis, isipokuwa Ibilisi, yeye kagoma. Sajada almalaikatu illa iblisa, hakusema sajada almalaikatu illa iblisu, hapana. Wanasema kuna istithnai hapo inayomaanisha agizo, ingawaje waliambiwa malaika, lakini Ibilisi alikuwepo kwenye audience, lilikuwa agizo linamhusu, ila yeye sio malaika. Malaika wote walisujudi, lakini palipotolewa agizo Ibilisi alikuwepo. Agizo na hili lilikuwa linamhusu kwa sababu limetolewa kwenye audience, kwenye hadhira. Nitakapokamilisha nyote mlioko hapa fanyeni hivi, na yeye Ibilisi alikuwepo, agizo lilikuwa linamhusu, lakini wote walitekeleza waliokuwepo. Ibilisi peke yake ndo kagoma, hakutekeleza na alikuwepo. Istakbara, alifanya kibri, si kama hakufahamu agizo. Agizo kalifahamu, lakini alifanya kibri.
Wakana minal kafirin, akawa ni katika waliokuwa wapinzani, wapingaji wa amri ya Allah, wamekufuru. Kukufuru ni kukataa. Kwa hiyo yeye Ibilisi alikataa. Malaika wote walikubali kutekeleza agizo walilopewa. Ibilisi yeye kagoma kwa kibri, si kama hakufahamu au hakusikia. Istakbara, alipandwa na kibri, kibri kikamzuia kutekeleza agizo. Wakana minal kafirin, akawa ni katika viumbe waliokufuru, wamekataa agizo halali la Allah subhanahu wa ta'ala, Mola muumba mlezi. Ila Iblisa, manake lakini Iblisi istakbara, yeye alipandwa na kibri, an taati llahi, akakataa kutii amri ya Allah. Wa aba sujuda, akagoma kusujudi, li Adama, kumsujudia Adam. Aba sujuda li Adam, kagoma kumsujudia Adam. Fasara min alkafirin, akawa ni katika viumbe waliomkufuru muumba wao. Agizo linamhusu na kalisikia, lakini hakulipenda, akakataa kulitekeleza. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathiri kwenye aya hii anasema hivi: imtathala almalaikatu kulluhum, malaika wote walitekeleza agizo walilopewa, siwa Iblisi, isipokuwa Ibilisi peke yake ndo alikataa kutekeleza. Walam yakun minhum jinsan, Ibilisi hakuwa miongoni mwa malaika, jinsi yake si jinsi ya malaika, yeye ni kiumbe mwingine. Kana minal jinni, Ibilisi yeye ni katika majini, ni jini. Malaika wameumbwa kwa nuru, majini wameumbwa kwa nar, moto. Lakini kinachomata hapa, agizo lilitolewa kwenye hadhira, wazungu wanaita kwenye audience. Sasa kama sisi hapa tupo msikitini darasani, inawezekana kapita mwenzetu si raia wa hapa Zanzibar, labda mzungu, kapenda tu mwenyewe kukaa kutumia wakati huu msikitini, tukaambizana mambo yetu ya msikitini, jamani, msikiti unahitaji nyenzo za usafi wa chooni, sabuni, sijui jiki na nini. Mwenye shilingi moja, shilingi, na mzungu akatoa tangazo, wameambiwa waliomo msikitini, si ndo ndivyo? Lakini yule anayo sababu ya kujitetea, hili ni jambo la watu wa Mfenesini, mie halinihusu, nimepita hapa na mambo yangu kuswali niende zangu. Lakini kama ni mwerevu, anajua hili ni tangazo kwa waumini tulioswali humu. Kwa hiyo hata kama mimi si mkazi wa hapa, kama uwezekano wa kutekeleza agizo hili upo, nitatekeleza. Kwa hiyo Ibilisi alikuwa anaishi kwenye huo ulimwengu wa malaika kwa miaka mingi, kafanya ibada sana kama wanavyofanya malaika, ila agizo hili moja tu kwake yeye lilikuwa ni kinyaa, hakupenda kulitekeleza. Ingawaje hakuwa malaika, lakini lilikuwa linamhusu. Malaika wote walitekeleza, yeye kanyanyapaa, hakutekeleza agizo. Fakhanahu tab'uhu, kilichomfanyia khiana ya kuto kutekeleza ni tabia yake, wajibillatuhu, na maumbile yake. Anatokana na kizazi kikorofi ambacho kiliangamizwa. Yeye wakati huo alikuwa ni mtoto mchanga walipoangamizwa kizazi chake, lakini karithi tabia, heredity ilifanya kazi yake. Ukorofi ule ule wa wazazi wake walioangamizwa kakuwa nao, ingawaje malaika ambao wameishi naye hawakuyaona yale yaliyokuwa yamejificha ndani ya nafsi yake. Walikuwa wanamuona ni mtu mchapa ibada, ana tabia nzuri, kwa sababu anaishi kwenye ulimwengu wa malaika. Hakuweza kufanya tofauti na wanavyofanya. Lakini Allah anayejua ghaibu, alipotaka kuyafichua yaliyofichikana, kafanya mtihani huu kudhihirisha kilichokuwa hakieleweki kwa wakati ule.
Ingawaje Ibilisi ni jini, lakini amri ilikuwa inamhusu. Na kwa tabia ya malaika na maumbile yao, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Allah kwenye lolote analowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na malaika huwa wanatekeleza kwa ukamilifu yote wanayoamrishwa. Hawafanyi wakasema ai, imetosha, nimechoka, basi tena. Wanatekeleza kila wanaloagizwa kwa ukamilifu wake, ndo tabia yao. Huyu tabia yake ni tofauti na malaika. Kwa hiyo hajapatapo kufanya kituko kama hichi cha kugoma kwenye maagizo, ila baada ya Allah kufanya maamuzi yake ya kusema ninaumba kiumbe mwingine, atakapokamilika mpeni heshima. Fakhanahu tabuhu, tabia yake huyu jini ikamsababishia afanye khiana. Wajibillatuhu, na umbile lake, tabia ya kimaumbile kwa jinsi yake ya majini. Fastaknafa ani sujudi li Adam, akaona yeye haifanani, ni kinyaa kwake yeye kumpa heshima Adam. Wengine kati yetu huwa tumeishi maisha ya dakhalia, boarding schools. Ukiingia skuli, wewe ni mwanafunzi mpya, unaitwa newcomer. Wale uliowakuta hata kama wa mwaka jana wanakuita wewe ni newcomer. Wewe unakuwa kwao mtoto tu, wao wanajiita wazee, watakunyanyasa sana. Wewe njoo uamkie hapa, osha kikombe, nitandikie kitanda changu. Naona sasa haimkiniki kwamba newcomer umekuja wewe leo, waliotangulia kuwepo wakuheshimu. Badala ya wewe kuwaheshimu, mnaambiwa nyinyi mliokuwepo muheshimuni huyu. Lakini hapa kinachoangaliwa agizo katoa nani? Aliyetoa agizo ndiye anastahiki kuheshimiwa na wote, newcomers na old comers, sivyo? Hichi ndo kilichokuwa kinaangaliwa. Lakini Ibilisi yeye hakuona nani katoa agizo, kaona kwa nini badala ya yeye kuniheshimu mimi kaja leo tu naambiwa mimi ni mheshimu, mimi nipo miaka mingi nishafanya mengi. Sasa mimi ni mheshimu yeye au yeye aniheshimu mimi? Istaknafa, kaona yeye ni shida, kinyaa, haiwezekani, haimkiniki mimi kumheshimu huyu wakati yeye kaja namuona, kaumbwa mbele ya macho yangu. Sasa heshima hapa iko wapi? Mimi ni mheshimu yeye au yeye aniheshimu mimi? Mimi nimwamkie yeye au yeye aniamkie mimi? Wa khasama rabbahu, kwa sababu hiyo Ibilisi akagombana na Mola wake, kahasimiana na Mola wake. Bimaana Ibilisi hakuridhishwa na agizo alilopewa. Sema hii dharau sasa itakuwa kwa mtazamo wake. Khasama rabbahu azza wa jalla fihi, Ibilisi kahasimiana na Mola wake mwenye nguvu na utukufu kwa sababu ya kuzingatia agizo alilopewa. Kasema si agizo halali na siwezi kulitekeleza. Malaika wote hawakufanya mgomo huo, yeye tu ndo kafanya. Wadaa annahu khairun min Adam, akatoa na sababu yake, the reason behind kwa nini sitekelezi. Kasema ana khairun minhu, mimi kama ni utukufu mtukufu zaidi kuliko yeye, kama ni heshima mimi ndo ninastahiki aniheshimu, sio mimi ni muheshimu yeye. Fakafara bidhalika, akakufuru, kakataa amri halali ya Allah, kagoma moja kwa moja kuitekeleza, si kwa bahati mbaya, anaelewa anachofanya, lakini kasema kwa hili sikubali. Wataradahu Allahu an babi rahmatihi, ikawa ndo sababu Allah akamfukuza kwenye ridhaa yake na rehema yake, kamlaani. Wa mahali unsihi, na akamtoa mahala pa heshima ambapo alikuwa yupo. Wa hadharati qudsihi, Akamuondosha kwenye hadhira takatifu inayokaa viumbe wasio na tabia ya uasi. Akaambiwa hapa hapakufai, toka, umepoteza vigezo na sifa za kukaa hapa. Hapa watu wenye tabia kama hii hawakai, toka. Qala, Allah akamuuliza Ibilisi baada ya kugoma kutekeleza agizo. Sio kwamba alimlani tu kwanza moja kwa moja, alimtendea haki kwa kumhoji sana. Qala, akauliza Allah, ya Ibilisi, ewe Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Ma mana'aka, kitu gani kilichokuzuia an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kumpa heshima kiumbe niliyemuumba mimi mwenyewe. Mimi ndo nimekuumba wewe na mimi ndo nimemuumba huyu. Nimekuagiza mpe heshima, kilichokuzuia usifanye hivyo ni nini? Usiangalie udhaifu wake na upya wake, angalia aliyekuamrisha nani. Mimi ndo nimeumba na nimekuamrisha umpe heshima, kilichokuzuia kutekeleza agizo langu kitu gani? Ma manaka, kipi kilikuzuia antasjuda, kutoa heshima, lima, kwa kiumbe ambaye khalaqtu biyadayya, nimemuumba mimi mwenyewe kama ambavyo wewe nimekuumba. Tatizo nini? Ai, maana yake qala lahu rabbuhu, Mola wake alimuuliza. Hakukasirika naye tu haraka haraka akatangaza kumlaani. Kamuuliza sababu ya kufanya maamuzi aliyoyafanya. Malladhi sarafaka wa saddaka ani sujudi liman khalaqtuhu bidhati, ni kitu gani kilichokuzuia usisujudi kwa kiumbe ambaye nimemuumba mimi mwenyewe kwa dhati yangu? Mimi ambaye nimekuumba wewe najua nilichokifanya na najua maana ya agizo. Kilichokuzuia usitekeleze agizo nini? Khalaqtuhu bidhati, nimemuumba kiumbe huyu mimi mwenyewe, min ghairi wasitati abin wala ummin, ni kiumbe hai huyu, lakini nimemuumba bila ya kupitia baba na mama, hajazaliwa. Nimemuumba mimi mwenyewe, hajazaliwa. Wewe unafahamu siri ya nilivyofanya mpaka akawa na kwa nini nikatoa agizo hilo? Nimeumba mimi mwenyewe. Kwa nini unagoma kutekeleza agizo? Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi akasema, adafa khalqahu ila nafsihi takriman li Adam, kuumbwa kwake Adam Allah amekutegemezea kwenye dhati yake, yani nimemuumba mwenyewe. Kwa nini hukumpa heshima kiumbe ambaye mimi ndo niliyemuumba? Kasema nimemuumba mimi kwa kuonyesha heshima ya huyu kiumbe. Huyu sio kama wengine wa kawaida. Wa in kana khaliqu kulli shay'in, ijapokuwa Allah ndiye muumba wa kila kitu, lakini hapa si inaonekana wazi. Duniani kuna maisha, kuna viumbe wanaishi, wanazaliana, na wanaowaona hao viumbe wala pengine hawajui chanzo ilikuwaje, wa mwanzo yupi, kama wanavyoonyeshwa huyu. Huyu ndi latest release, kiumbe mpya kabisa, hajapatapo kuonekanwa kwenye maeneo ya ulimwenguni, si mbinguni wala ardhini. Kwa mara ya kwanza Allah akawaumbia kiumbe huyo, alafu ndo akatoa agizo lake. Kwa nini huyu kiumbe mmoja anagoma? Sababu ni nini? Kama adhafa ila nafsihi arruha, kiumbe huyu aliyeumbwa mpya, kuumbwa kwake kumetegemezwa kwa Allah, kama ambavyo na roho aliyopewa pia imetegemezwa kwa Allah. Ruhi, roho inayotokana na mimi. Namuumba kiumbe mimi mwenyewe na nitamuwekea roho inayotokana na mimi, roho yangu. Yani hiyo roho nimeitayarisha mimi ya kumfanya kiumbe huyu awe hai.
Walbait, pia ameitegemeza Allah nyumba kuwa ni yake, Baitullahi alharamu inaitwa. Wanaka, na yule ngamia wa Nabii Saleh anaitwa Naqatullah, ngamia wa Allah. Hakuzaliwa na ngamia yoyote katika ngamia waliopo ardhini, Allah kamuumba mwenyewe. Watu wanashtukia tu ngamia jike mzuri mkubwa na mimba. Walmasajida, hata misikiti hii inaitwa buyuti llahi, nyumba za Allah, kuonyesha ni vitu vilivyokuwa vinastahiki viheshimiwe. Fakhataba nnasa, kwa hivyo Allah huwa anaongea na watu, anawahutubia watu, bima yaarifunahu, kuwaelekeza kitu ambacho watu wanakijua, wanachoambiwa hichi ni kitukufu, wakijue sababu ya kuwa na utukufu. Kwa hiyo Ibilisi kaulizwa, kilichokufanya ugome kutoa heshima kwa kiumbe niliyemuumba mwenyewe ni kitu gani? Astakbarta, Allah kamuuliza, astakbarta, unaonyesha kiburi hapa mbele yangu, na kiburi ni sifa yangu mimi tu. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah anasema al-kibriyau ridai wal azamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi nnari. Kibri ni kama ridaa, kama nguo yangu ya juu. Kapiga lugha ya mshabaha hapo ya kufananisha. Alkibriyau ridai, kibri ni kama nguo yangu ya juu ya kujitupia. Wal azamatu, na ukubwa uheshimiwa, izari ni kama nguo yangu ya chini, msuri, seruni, kikoi na nini. Faman nazani wahida minhuma, yoyote katika viumbe wangu atakayeninyang'anya moja kati ya hizo nguo zangu mbili, yani sifa zake mbili. Allah ndo sahibul kibriya, walahul kibriyau fi samawati wal ardi. Allah ndo mwenye kibri mbinguni na ardhini. Hastahiki kiumbe kuwa na sifa hiyo au tabia hiyo. Na Allah ndiye mwenye azama, azimun fi samawati wal ardi, mbinguni yeye azim na hapa ardhini azim. Sasa hatutakiwi tuwe na udhama wakubwa kama ambavyo yeye yuko hivyo. Sasa atakayeninyang'anya moja ya hizo nguo zangu mbili, atakayejipamba na moja kati ya hizo sifa zangu mbili, kibri na adhama, qadhaftuhu fi nnari, huyo mtu kabla ya yote mimi nishamtia motoni hata kabla hajafa. Usijifanye mtukufu kupita kiasi, usijifanye na kibri wakati hustahiki hiyo sifa. Kwa hiyo Allah akamuuliza astakbarta, ina maana wewe ndio unanionyesha mimi kiburi au am kunta minal alin, au kwa fikra zako unajiona wewe ni katika watukufu sana wa juu kabisa, hukustahiki kutekeleza amri hiyo, unajipaisha mwenyewe, sio husubiri kutukuzwa. Astakbarta am kunta minal alin, unafanya kibri mbele yangu au unajihisi wewe ni katika watu watukufu, viumbe watukufu wa juu. Kwa hiyo umeona kwa agizo ulilopewa umedhalilishwa kidogo, umeshushwa chini, ndo unavyojiona. Ai, maana yake astakbarta alana, hivi kuanzia sasa unaanza tabia ya kibri. Ani sujudi, kwa kukataa kusujudi. Am kunta qadiman min almutakabbirin, au toka hapo mwanzo zamani ulikuwa una sifa ya wenye kibri. Ala rabbika, kumfanyia kibri Mola wako muumba wako. Agizo katoa muumba wako, kwa nini usitekeleze? Utekelezi kwa kumheshimu huyu au kwa kumtukuza huyu au kwa adhama ya huyu. Tekeleza kwa kuonyesha adhama ya Mola wako aliyekuagiza. Ina maana una tabia ya kibri kwa Mola wako. Sasa hivi vitu malaika walikuwa hawavijui, walikuwa wanamuona ni kiumbe mtiifu. Malaika kwanza hawali chakula, hawanywi maji, Hawana jinsia kwamba kuna wanawake na wanaume, hawazaliani kama tunavyozaliana sisi. Malaika ni viumbe wa kuabudu tu. Kwa hiyo Ibilisi kwa muda wote aliyokuwa kwenye ulimwengu wa malaika alikuwa anafanya yale ambayo malaika wanafanya, ila katika nafsi yake zile athari za kimaumbile zimo. Ila malaika ni viumbe hawajui siri, malaika hawajui ghaibu, wanaona ya dhahiri yanayofanyika. Kwa hiyo alikuwa anamchukulia Ibilisi ni kiumbe mwema sana, anafanya kama wanayoyafanya, wanaabudu na yeye anaabudu. Sasa Allah anayejua ghaibu alipotaka kuyafichua yaliyofichikana kwenye nafsi ya kiumbe huyu, akafanya mtihani huo mdogo tu ambao hata sisi tukifanyiwa huo tunafeli. Nifahamu eh? Anaweza akatoka mtu hapa akasoma vizuri kamaliza chuo kikuu, halafu watu wamemuona anafaa kwenye dhamana fulani, akatoka akaenda masomoni nje, kaenda kuandaliwa, akirudi analetwa kwenye sehemu yake ya kazi, mnaambiwa huyu ndo bosi wenu kuanzia sasa. Watu wataanza kukaa vikundi sasa, labda nsiwe natoka Bumbwini, hakai yule. Watu wamegharamika, wamemsomesha, wamemuandaa na wanajua uwezo wake. Kaenda kusoma kwa maana kaandaliwa aje ashike nafasi hii, awajibike kwa maslahi ya wengi. Lakini hapa pana watu kwa muda mrefu wakaja wakaambiwa kuanzia sasa Mheshimiwa Rais kamteua huyu ndo bosi wenu. Da! Mara ataona kiti akikalia kina uwasho kama kimemwagiwa upupu, akikamata kalamu mikono inawaka moto. Unaona, muna vituko, kwa sababu kiumbe ana tabia ya kujikweza mwenyewe, hakubali maamuzi hata kama yametoka kwa mkubwa. Kama hawezi kuyapinga hadharani kama alivyofanya Ibilisi, atayapinga siri siri kwa namna anavyojua mwenyewe. Ni tabia ya kiburi, kujikweza. Kwa hiyo ndio maana akaulizwa huyu, astakbarta am kunta minal alin, kuanzia sasa kwa agizo hili tu ndo umeanza kuwa na kibri, au kibri unacho zamani kilikuwa hakijadhihiri tu, una tabia ya kibri kwa Mola wako wewe muda mrefu sana. Wa hadha ala jihati tawbih, kauli hii ya Allah iko katika kumkunjua, kumkashifu, kumbeza kiumbe huyu kama walikuwa hawamuelewi walioishi naye kwa muda mrefu. Hizi ndo tabia zake. Kafanya sana ibada, lakini alikuwa anajiona kama Allah ni mfalme, basi nafasi ya pili baada ya Allah ni mimi. Hata hao malaika wote alikuwa anawaona hawafui dafu kwake. Kwa hiyo Allah alitaka kufichua tabia yake. Hadha ala jihati tawbikhi lahu listinkafihi ani sujudi. Maneno haya yalikuja kwa sura ya kumuumbua huyu kiumbe Ibilisi kwa sababu ya kule kunyanyapaa kwake amri halali aliyopewa ya kusujudi. Alipoulizwa, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kilichokuzuia kumsujudia kiumbe niliyemuumba mwenyewe? Jawabu yake akasema, qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, sikufanya hivyo kwa sababu mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Sasa kama mimi ni bora zaidi, yeye ndo alikuwa anastahiki anisujudie mimi, sio mimi nimsujudie yeye. Qala al-lainu, maluni huyu alisema, ana khairun min Adama, mimi ni bora kuliko Adamu, wa ashrafu wa afdal, tena mimi nina sharaf na nina fadhila juu yake, mimi mtukufu sana mara nyingi kwa yeye huyu. Mimi nina mengi nimefanya, huyu kafanya nini hapa? Kaja leo alafu yeye ndo apewe heshima. Alafu ukizingatia asili zetu, khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tinin, huyu umemuumba kwa dongo tu. Akageza Mimi ninatokana na moto, kwa hiyo mimi ni mtukufu zaidi kuliko yeye aliyetokana na dongo. Dongo halina utukufu kwenye moto. Hizo ni fatwa anatoa mwenyewe tu Ibilisi. Hawezi hata yeye akiambiwa proof kwamba moto ni mtukufu kuliko udongo, moto ndo una faida zaidi kuliko udongo, yeye akiambiwa proof hawezi. Lakini kibri tu, sema ana khairun minhu, mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tinin, na yeye umemuumba kwa dongo. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Kwa nini? Liannani makhluqun minan nari, kwa sababu mimi nimeumbwa kutokana na moto. Wa Adamu makhluqun minatini, na Adam ameumbwa kutokana na udongo. Wannaru khairun minatini, na moto ni bora kuliko udongo. Moto ni mtukufu kuliko udongo. Fakaifa yasjudu alfadil lilmafduli, kwa nini yule mwenye utukufu amsujudie yule aliyezidiwa utukufu? Badala ya yule asiyekuwa na utukufu kumsujudia mtukufu, wewe unatoa maamuzi kinyume nyume, mtukufu amsujudie asiye na utukufu. Sitekelezi mie amri hiyo, hiyo haiwezekani. Ndo maamuzi yake Ibilisi hayo. Qala, baada ya kuhojiwa sana, na bahati nzuri Qur'ani imenukuu kwenye sura tofauti mjadala huu kwa upana. Kwa mfano katika sura ya 15 Allah anasema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati, kumbusha Muhammad kwenye kitabu chako Mola wako alipowaambia malaika, inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnuni, enyi malaika nyote kwa ujumla wenu, chukueni taarifa hii kwamba mimi ninaumba kiumbe kutokana na udongo uliokuwa umepita katika hatua ya tope zilizovunda zikakauka. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nikishamkamilisha kiumbe huyo nikampulizia na roho inayotokana nami akawa kiumbe hai. Faqau lahu sajidin, nyote poromokeni sijida, muniadhimishe mimi kwa hilo nililolifanya, kuonyesha utukufu wa niliyemfanya. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmaun, malaika wote wakakubali kutekeleza agizo wakasujudi. Illa iblisa lam yakun minasajidin, isipokuwa Iblis hakuwemo katika waliosujudi, peke yake kagoma. Qala, Allah akamuuliza, ya Iblisu malaka lam takun minasajidin, Ibilisi wewe una nini, mbona humo katika waliotekeleza agizo la kusujudi? Qala, akajibu, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, mimi si wa kunisujudisha kiumbe uliyemuumba kwa dongo lililopita katika hatua ya tope zilizovunda. Mimi si wa kufanya hivyo. Kwenye Suratu Isra kaulizwa, jawabu yake akasema, asjudu liman khalaqta tina, mie ndo nikasujudie kitu ulichokiumba kwa dongo, mie ukanisujudishie udongo? Yani jeuri, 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 si kwa bahati mbaya, kwa makusudi. Kagoma kwa makusudi. Ndo maana Allah akatoa maamuzi akasema, qala, akasema Mola wako, fakhruj minha fa innaka rajim, kuanzia sasa kwenye eneo hili hupaswi kukaa kiumbe kama wewe, toka kwenye eneo hili, wewe una laana. Rajim bimaana uko nje ya ridhaa ya Allah, Mola wako hajaridhishwa na wewe, huna radhi zake, hakupendi kuanzia sasa. Na eneo hili kiumbe kama wewe hustahiki kukaa, hama. Ukhruj min aljanna, toka katika eneo hili tukufu la janna. Fa innaka la'inun matrudun min kulli khairin wa karama, wewe ni maluni, umefukuzika kwenye kila kheri na heshima.
Huna aina yoyote ya heshima kuanzia sasa. Wa inna alaika laanati ila yaumiddini, na imethibiti kwako laana yangu. Laana ndio hiyo chuki ya kwamba siko radhi na wewe, kwangu hustahiki kupata aina yoyote ya kheri. Wa inna alaika laanati, juu yako iwepo laana yangu, sikupendi na kuchukia, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo, sikupendi. Yani wa anta mubadun an rahmati, wewe Ibilisi kuanzia sasa uko mbali na rehema zangu, ila yaumil jazai, mpaka siku ya malipo. Itabaki dunia muda itakaobaki, lakini wewe utakuwa huko radhi, siko mimi, siko radhi na wewe mpaka siku ya malipo. Ila yaumil jazai wal uquba, mpaka siku ya malipo, siku ambayo walionikosea wataingia kwenye adhabu, utabaki kwenye laana hiyo mpaka siku hiyo. Thumma talqa ma huwa afdha, halafu baada ya siku hiyo ya malipo utakwenda kupambana na kitu kilicho kibaya zaidi kuliko hiyo laana ya muda mrefu. Wa ashna, na ni kitu cha kuumbua zaidi, minal laanati, kuliko hiyo laana yangu. Laana ndo kama hivi, unaishi duniani maisha yako mazuri, mapesa mengi, unastarehe tu, unafanya unalolitaka, na Allah pengine kakufanya hata huumwi, lakini una laana yake, hakupendi tu basi. Maisha yako kama kawaida, mapesa yanaingia tu, unayatumia vibaya unavyotaka, kila shari unafanya, na hata maradhi hakupi. Unawacheka wanaumwa, vijitu vile vikashiba bwana, kila siku hospitali tu. Mimi bwana, mimi unajisifia, kumbe maluni, huna radhi ya Mungu. Lakini dunia kwa sababu haina thamani yoyote, unaachiwa tu starehe. Mtume amesema, lau kanat dunya ta'dilu janaha ba'udha, kama hii dunia ingelikuwa ina thamani kama ule ubawa mmoja wa mbu, masaka fiha kafirun jar'ata ma'in, kafiri asingelisubutu kuonja hata gao moja la maji, yangeliwekewa vikwazo vya maisha. Lakini kwa sababu dunia haina thamani, kafiri lina starehe kweli kweli, kila kitu linapata, limekosa radhi ya Mungu tu na rehema zake. Lakini duniani linaachiwa tu lifanya linavyotaka, linaua haya na bado linajisikia liko salama, linachukua vyake na visivyokuwa vyake, bado linajisikia liko salama, mpaka linasema Mungu hakuna, bado halifanywi kitu, kumbe halina radhi ya Mungu. Kwa hiyo kuna kitu kinafuata huko mbele, hicho ndo kibaya zaidi kuliko hii laana, kuishi ukiwa hukuiwa radhi, ndio hicho kitakachofuata siku ya hisabu. Wa inna alaika laanati ila yaumiddin, juu yako kuna laana yangu mpaka siku ya malipo. Yani wa anta mubadun an rahmati, wewe kuanzia sasa utakuwa uko mbali na rehema zangu, ila yaumil jazai wal uquba, mpaka siku ya malipo na siku ya adhabu kwa waliokosea. Thumma, kesha ikifika siku hiyo, talqa ma huwa afdha'u wa ashna'u, utakuja kupambana na kilichokuwa kibaya zaidi na kinachoumbua zaidi, minal laanati, kuliko hiyo laana ya umri utakaoishi duniani. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa. Kuna maelezo kidogo muhimu yanayohitaji kuja kutolewa kwenye hii aya inayokuja. Jawabu ya Ibilisi baada ya kulaaniwa kajibu vipi? Sio kwamba aogope hivyo, aombe radhi, aseme nimekosea basi nisamee. Kaja kujibu kingine kinatisha zaidi. Kwa hiyo tutakuja kusoma hii katika darsa inayofuata inshallah, lakini Jumamosi ijayo huenda nikawasipo. Naaga kabisa, naondoka kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qul huwa naba'un azimun, sema ewe Mtume, hii Qur'ani ni habari kubwa, ni taarifa muhimu tukufu mno.
Antum anhu muridun, lakini nyinyi mnaipuuza, hamuizingatii. Kama Mtume alivyosema, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume wenu kalalamika kwa Mola wake akasema, e Mola wangu, watu wangu wanaidharau hii Qur'ani, wanaifanya ni kitu kilichohamwa, hawaisomi, hawaizingatii na hawaitendei kazi maagizo yake, wameipuuza. Kwa hiyo ni kitu muhimu kwa maisha yetu haya ya sasa na yanayokuja, lakini antum anhu mu'ridun, nyinyi munaipuuza, tatizo lenu mnaipuuza. Ma kana liya min ilmin, mimi mtume wenu sikuwa na elimu yoyote, bilmala'il a'la, ya kujua habari za ulimwengu mtukufu wa juu mbinguni. Mambo ya huko sikuwa na elimu nayo, mimi siyafahamu. Idh yakhtasimun, wakati watu au viumbe walipozozana. In yuha ilayya, hayakuwa ninayokwambieni isipokuwa ni wahai nimepewa, ni taaluma niliyopewa, nimesomeshwa, nimefahamishwa. Ila ana nadhirun mubin, mimi kwenu ni muonyaji wa wazi. Nimeambiwa ni kuonyeni tu, muchukue tahadhari, mujisalimishe na matokeo mabaya na magumu yanayowakabili hapo mbele. Ndicho nilichotumwa. Idh qala rabbuka lilmalaika, kumbusha ewe Mtume, Mola wako alipowaambia malaika, inni khaliqun basharan min tinin, mimi ninamuumba mtu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nikishamkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikapuliza kwenye kiumbe huyo roho inayotokana na mimi, atakuwa ni kiumbe hai sasa. Faqa'u lahu sajidin, nyote poromokeni sijida, mumuheshimu. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote kwa ujumla wao wakatekeleza amri wakasujud. Illa iblisa, isipokuwa Iblis, istakbara, yeye kajivuna, kajipamba kwa sifa ya kibri. Wakana minal kafirin, na akawa ni miongoni mwa viumbe waliokufuru. Qala, Mola wake akasema kumuuliza, ya Iblisu, ewe Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kipi kilichokuzuia usisujudie kiumbe niliyemuumba mwenyewe? Astakbarta, unaanza tabia ya kibri. Am kunta minal alin, au hii tabia unayo zamani ni katika viumbe wenye kujikweza, wanajitukuza wenyewe, unajifanya mtukufu sana hapa mbele yangu eh? Qala, akajibu Iblis, ana khairun minhu, mimi ni bora zaidi kuliko yeye huyo, mimi mtukufu zaidi kuliko yeye huyo kiumbe wako. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kwa dongo. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, akamwambia toka kwenye hili eneo, hupaswi kubaki hapa, wewe ni kiumbe mwenye laana, uko mbali na rehema zangu. Wa inna alaika laanati, na juu yako umestahikiwa na laana zangu, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Kwa leo tuweke hapo kwenye aya ya 78, 79 akipenda Allah mpaka mwisho wa sura kwenye aya 88 tutakuja kusoma darsa yetu inayofuata insha Allah. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.